Timu ya kinadada ya mchezo wa Cestoball ya Mombasa ilionyesha mchezo wa kuvutia wakati wa mashindano baina ya kaunti yaliyoandaliwa leo kwenye uwanja wa City hapa jijini Nairobi. Timu hiyo iliicharaza TUM ya Mombasa mabao 86 kwa 32 kwenye mashindano hayo yaliyojumuisha timu 12.
Sylvia Akinyi alitia kimiani mabao 14 na kuisaidia timu ya kinadada ya Mombasa kutoa ushindi wa mabao 86 kwa 32 dhidi ya wenzao TUM, huku shirikisho la mchezo huo humu nchini likiandaa makala ya pili ya mashindano baina ya kaunti.
Being a new game, we can say this is a good turnout because we just launched this game just the other day at Nyayo Stadium, and I can say we are picking so well.
First thing we don't have fuels, we don't have equipments. Equipments are like goals and balls. Okay, most of our balls we get them from Argentina, which is very expensive to obtain.
Timu ya Western ilicharaza Nairobi mabao 140 kwa 32 huku Prisons ya wanaume ikishinda Eagles Star mabao 78 kwa 10. Timu ya wanaume ya Mathare ilitoa ushindi wa mabao 49 kwa 34 dhidi ya TUM.
Pia sisi tusimamiwe kama timu zingine, tusaidiwe kama vile hao wengine wanasaidiwa. Hii ni game yenye inaweza chezwa na kila mtu.
It's our plea for the government to come handily and support us financially, because most of us have to dig deep into their pockets for everything to be successful financially.
Mashindano hayo yalijumuisha timu 12, sita za wanaume na sita za wanawake. Shirikisho la Cestoball humo nchini litateua kikosi kitakachowakilisha taifa kwenye kombe la dunia mwezi ujao nchini Argentina. Frederick Muki, Dira ya Magwiji.